Pia niwataarifu kwamba nitakwenda kugombea tena inshallah, Mungu ikimpendeza, akinipa uhai. Lakini kati ya vitu ambavyo ninaamini mimi kwa kushirikiana na ninyi wanachiwale, kutokana na mambo tuliyofanya hapa, ninakwenda kushinda tena kwa kishindo. CCM oye! Nilikuwa nataka kuwaeleza kwa kifupi hayo tuliyotekeleza hapa kama sehemu za miradi mbalimbali kwenye kata hii ambayo ni zaidi ya bilioni 2.5 iliyotoka kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi ndiyo iliyofanya kazi hizi, na mimi nikiwa kama msimamizi.
Sisi madiwani wa jimbo lako hili, jimbo la Ndanda, tuko 20. Tumejipanga pia kukuunga mkono. Toka Dodoma, endelea kutuwakilisha. Wakati ukifika, mimi na Mheshimiwa Mataura na wenzetu wote tutakupatia fedha milioni 1 kukuunga mkono ukachukue fomu ya kugombea ubunge kwenye jimbo hili, jimbo la Ndanda. Mheshimiwa Mbunge, sisi sio mataira, tuna akili timamu.
Kubwa binafsi nayajua na kuyaona, na leo umetuthibitishia halaiki za watu. Lakini baada ya kutaka kutuwekea ile lami kilomita 1 ambayo itatoka Chiwale maeneo ya Chimwaga kuelekea kituo cha afya Chiwale, tunaomba ututengenezee miundombinu ya barabara hata ya kifusi tutakayeweza kutembea kwa dakika 25 au 30 tufike halmashauri Masasi.
Rashidi Mkoma, mkazi wa kijiji cha Kivukoni, ni mwanachama pia wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikupongeze kwa jitihada za miaka 5. Lakini pia naweza nikakumbuka pia wakati huko Chadema ulikumbusha baadhi ya vitu ukiwa Chadema na CCM kwamba utaleta gari la ambulance, kweli nimeshuhudia. Lakini sio hapo tu kwenye kata ya Chiwale, nimeshuhudia mto Liloya kuona daraja linapitika watu wakiumwa na mamba, lakini haitoshi na Malembo nimeona pia daraja, jitihada zako zote na sehemu zingine zote ambazo ndani ya jimbo la Ndanda na vijiji 72 umefanya kweli kazi ya kutosha.
Hivi kuna kijiji gani ambacho kina kipande cha lami kama sio kinachotoka kutoka wilaya moja kwenda kwenye wilaya nyingine? Ipo? Maana mimi natoka Mpekeso, si ndio eh? Hakuna kijiji hicho, lakini pia nimetembea Chiwale, tumewekewa lami. Tunafanya nini? Kuna watu tunalalamika kwamba barabara yetu hii ni mbovu. Kwenye jimbo la Ndanda ukitoka hapa mwisho wetu ni Marokopaleni. Kutokea Marokopaleni kwenda Masasi panafanana kutoka Marokopaleni kuja Chiwale kwa ubovu? Haifanani. Kwamba kwetu ni afadhali. Hapo tunapochanganya kwa ni pabovu, ni jimbo la Mwambe mwingine, sio Mwambe huyu. Uchaguzi unayekuja nimeambiwa kwamba watapiga viongozi wa chama. Tunaombeni viongozi wa chama, tumewachagueni, tunawapendeni sana, lakini tumewachagueni kwa niaba yetu sisi kama wananchi. Tuchagulieni Mataula, tuchagulieni Mwambe. Sasa kama tutakwenda kufanya majaribio kumchagua mtu kwa sababu yeye anapita pita tu na kutongoza, jamani, alafu baadaye kupatikana humuoni tena. Uongo vijana? Lakini nyinyi akina mama mnayaona hayo, mnapewaga dagaa kauzu kauzu, mwisho wa siku akishapata haonekani. Uongo? Hatuna sababu ya kubabaika. Huyu ni mwanaume. Kwenye kazi ya wanaume mvulana anakuja kufanya nini? Tumwachie mwanaume afanye kazi.